Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu tusikilize tafakari ya neno la Mungu inayoletwa kwenu nami Frate Agustino Aklei Kesi wa Jimbo Katoliki la Same, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam, Tanzania. Leo Alhamis tarehe 3 Disemba mwaka 2020, ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco Xaveri. Maandiko matakatifu siku ya leo yanapatikana katika sehemu zifuatazo: Isaya sura ya 26 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 21 na aya ya 24 hadi 27. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye atakalo Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya anafanana na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, maji mengi yakajaa, pepo zikavuma, zikaishambulia nyumba ile, lakini haikubomoka, kwa kuwa msingi wake umewekwa mwambani. Tena kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafuate atafanana na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, maji mengi yakajaa, pepo zikavuma, zikaishambulia nyumba ile, ikabomoka. Anguko lake likawa kubwa. Neno la Bwana. Wazo kuu linalotuongoza siku ya leo ni imani kwa Kristo. Ndugu mtazamaji, leo Mama Kanisa katika juma hili la kwanza la Majilio anatufundisha kuwa na imani imara kwa Kristo ambaye ni mwamba imara wa kuigwa. Ndiyo maana Isaya katika somo la kwanza anatualika sote kumtumainia Bwana, maana yeye ni mwamba wa milele, mwamba ambao wajenzi wenye hekima na busara hujenga kuta za majengo ya kutegemewa. Hivyo Isaya anatuonesha mji wa nguvu ambao ni Yerusalemu mpya, makao ya wokovu. Katika maisha yetu ya kawaida tunahitaji msingi imara kwa kila jambo tunalotarajia kufanya. Kulingana na fafanuzi za Mtakatifu Yeronimo, Mathayo anatuonesha jinsi anavyoufahamu mji wa Palestina ya Wagiriki. Aliufahamu upepo na mvua za nyakati hizo za awali katika makazi ya Wagiriki. Hivyo anaeleza maana ambavyo ujenzi wa nyumba imara unavyohitaji maandalizi mazuri. Kwa hiyo wito ulio mbele yetu ni wa kulijenga kanisa kuanzia ngazi ya mtu binafsi, familia, jumuiya ndogondogo, kigango, parokia, jimbo, kanda hadi taifa na hata kimataifa. Kulifanikisha hili, katiba ya halmashauri ya walei ya mwaka 2019 sura ile ya 8 inaonyesha kwamba imani kwa Kristu ishuhudiwe kwa matendo na sio kwa maneno peke yake. Hali kadhalika, somo la Injili linatuonyesha ushuhuda wa imani katika maisha ya Kikristu Ni utume, yaani kuyaweka maneno katika matendo. Ni vizuri kujua kwamba imani yetu kwa Mungu mmoja imejengwa katika neno la Mungu ambalo hutukosoa na kutuongoza katika njia adilifu. Rejea waraka wa pili wa Mtakatifu Paulo kwa Timoteo sura ya 3 aya ya 16. Kwa kulienzi neno la Mungu, kanisa nalo hufundisha na kuweka mifano ya Ukristo katika matendo. Basi kanisa huwafikia watu wote wa Mungu kwa huduma za kiroho na za kijamii kama vile elimu nzuri, huduma nzuri za afya na zingine nyingi. Kwa huduma hizo mtu anajengwa mzima na sio nusunusu. Ndugu mtazamaji, swala la msingi wa nyumba imara ni jambo linaloturejesha sisi kwa Yesu mwenyewe, ambaye aliwaandaa mitume ili waendeleze kazi ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Kwa mitume hao akamweka Petro kuwa kiongozi. Basi Yesu akamwambia Petro, wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 18. Kwa kauli hiyo tunaweza kuona utofauti kati ya mjenzi mwenye hekima na mpumbavu ni uimara wa nyumba zao na sio matukio waliokumbana nayo. Hivyo nyumba inamwakilisha mwanadamu mwenyewe ambaye anahitajika kuyajenga maisha yake kwa uvumilivu na toba kama Petro. Kwa mpango mzima wa Yesu, Petro na wafuasi wengine wengi wanaoiendeleza kazi ya Kristo ambao lengo lake ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa Tanzania bara tunaweza katika tafakari hii kukumbuka historia ya umisionari wa mashirika mbalimbali waliofika Tanzania tokea mwaka 1868. Tuliposherekea kilele cha miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, tuliweza kuona misingi mizuri iliyowekwa ambayo inatakiwa kuendelezwa na kila mbatizwa. Kwa mantiki hiyo, Kristu anatutuma kuiga mifano ya wamisionari na watakatifu wake. Na leo kwa namna ya pekee Mama Kanisa anamweka Mtakatifu Francisco Xaveri mbele yetu ili tuweze kuona mchango wake wa kueneza Injili. Kwa msaada wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Xaveri aliweza kuhubiri Injili India, Japan na kuonesha tamaa ya Injili kufika China. Kupitia Mtakatifu Francisco Xaveri, tumuombe Mungu atujalie imani imara ya kufanya mapenzi yake. Tumsifu Yesu Kristo.